Kwa time.
Anaweza, Yesu anaweza. Yeye aliye juu anaweza.
Wale wadogo wadogo kabisa, wale wa klasi yetu. Kuja. Kuna presentation yetu kidogo. Are you ready? Ndio. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sisi watoto wa Sunday School leo tuko na kwaya kidogo na Mungu atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. We believe that there is power in the name of Jesus Christ. Are you ready? Yes. Let's start. There is power mighty in the blood.
There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood of Jesus Christ. There is power mighty in the blood.
Again.
There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood of Jesus Christ. There is power mighty in the blood.
There is healing
mighty in the blood. There is healing mighty in the blood. There is healing mighty in the blood of Jesus Christ. There is healing mighty in the blood.
Again. There is healing mighty
in the blood. There is healing mighty in the blood. There is healing mighty in the blood of Jesus Christ. There is healing mighty in the blood.
There is
power mighty in the blood. There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood of Jesus Christ. There is power mighty in the blood.
Piga makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kikundi yetu ya Sunday School. Watoto wako darasa fulani tofauti tofauti. Kuna hiyo darasa ya Baby Jesus, yani wale nasema Baby Jesus sababu ni wadogo. Na ndio unapata wanaimba kando kando hapo, na pia kuna klasi ambayo ni wakubwa kidogo na wale wakubwa zaidi. Kwa hivyo kwa punda klasi zetu za Sunday School walimu wana vilasi zinaongezeka na tunaona tukikua katika upande ya Sunday School. So kwanza tutaanza na memory verse. Huwa tunaanza na memory verse nyingi nyingi, watoto wazishike kabisa. Marvelous, tuanze memory verse moja.
Acts chapter 1 verse 11, it says, Men of Galilee, they say, why do you stay here looking into the sky? This same Jesus has been taken into heaven will come back in the same way you have seen him going into heaven. Thank you.
Yesu atarudi tena vile mmemwona alivyoenda mbinguni. Kwa hiyo ni kizungu. Sana sana tunafundisha na kizungu, mtatusamehe. Tukifika pale tutakuwa tuna saa zingine tunajaribu kuweka pia kwa Kiswahili, lakini Yesu anaenda mbinguni na atakuja tena mlivyomwona vile ameenda mbinguni. Mwingine? Kuna mdogo hapa.
Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy.
Vitabu vitano vya kwanza vya Biblia.
This is why I say in the beginning, God created heaven and earth.
Mungu alifanya creation.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of John 11:35. It says, Jesus wept.
Praise God.
Praise God once more. I have a memory from the book of Romans 3:10. It says, as is written, no one is righteous, no, not one.
Kuna nyimbo pia huimbwa, no not one. Haya, kwa nyimbo.
Psalms chapter 120 verse 2, it says, "Save me from liars and deceivers." Thank you.
Amin.
Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you want to grow. If you want to grow, if you want to grow, read your Bible, pray every day if you want to grow. Forget your Bible, forget to pray, forget to pray, forget to pray. Forget your Bible, forget to pray. You will shrink, shrink, shrink. You will shrink, shrink, shrink. You will shrink, shrink, shrink. Forget your Bible, forget to pray. You will shrink, shrink, shrink. Thank you.
Asanteni.
Milele milele Mungu wa baraka imani. Milele milele Mungu wa baraka imani. Ananukia maisha ya anapamba, anapamba, anapamba.
Hao ni upcoming praise and worship wanakuja vizuri. Asanteni.
Wapigie watoto wetu makofi mazuri. Watoto hamjambo. Good morning. How are you? How are you doing? Ala. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hapa tunaona kuna changamoto wazazi, watoto wetu si vile walivyo. Wazazi mpo? Hata kama wazazi wenyewe nao pia nao bado kuna changamoto, wengine bado hawajafika. Bwana Yesu asifiwe. Naona kuna changamoto, watoto wetu wameanza kupungua. Kwa hivyo tuwalete kanisani wapate mafundisho. Because idadi ambayo ya wazazi ipo inatuambia pia watoto pia wako vile walivyo. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Hii ni changamoto kwa kanisa zima, hata si watoto peke yake. Mungu atusaidie. Haya, mkiwa na mtoto unaweza kuja hapa ili tupate maombi. Wametuimbia wimbo kwamba sahau kusoma Biblia alafu na usahau kuomba. Unafanya nini? Hebu nisikie kutoka huko. Unafanya nini? Sahau kusoma Biblia, sahau kuomba. Unafanya nini? Mimi nimeuliza na Kiswahili, wengine wamejibu na Kiingereza, sawa. Ndio maana tuliweka English service. Bwana Yesu asifiwe, ili tuhudumie kila mtu. Kwa hivyo tunaposahau kufanya hivyo, yani ni kudidimia ama ni kupungua? Watu wa Rungu wanasema kwamba ni kunyauka, ni kudidimia. Ala, kushrink ni kudidimia, kuzama ama kupungua. It's supposed to be kupungua. We, sawa, tutaitisha mwalimu wa Kiswahili hapa, maana naona sote tulipita mtihani lakini Kiswahili tulianguka. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe na tuombe. Mungu wetu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili Bwana ya watoto hawa ambao Bwana wamekuja katika madhabahu haya Mfalme kutukuza na zaidi ya yote Bwana kufanya yale mambo ambayo Mungu umewawezesha kwayo Bwana, kulisifia jina lako. Tunawakabidhi mbele zako wako mikononi, ukawalinde zaidi yote Bwana, wape afya njema. Kumbuka Bwana, wakati huu kuna outbreak Bwana mbalimbali, lakini tunaombea Bwana afya njema ndani ya maisha yao, ukawalinde usiku na mchana kwa utukufu wako, maana Kristo unastahili. Naomba neema yako Mungu ikawatoshe, nguvu zako Bwana zikawalinde, hata Bwana katika masomo yao mbalimbali, michezo yao Bwana Yesu ukaendelee Bwana kuwatawala na kuwabariki kwa utukufu wako, maana Mungu mwaminifu. Nabarikisha Bwana hata wazazi wao na hata walimu wanaowafundisha, wapatie neema na nguvu. Shinde Bwana ikawe juu ya maisha yao, ili jina lako likatukuke, maana Bwana unaweza. Tunaomba kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen.
Wamama, kina mama wa leo, mtafuteni Bwana. Kina mama wa leo, mtafuteni Bwana. Kama
Kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo, je, neema yake yatumwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Mwandama daima Mkombozi na kuoshwa kwa damu ya kondoo, yako kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Yatupwe yalipo na takataka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Huo ni kijito cha tiririka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
wa baba.
Vumilia, vumilia, omba ukiwa na haja. Vumilia, vumilia, mbinguni Mungu aliko. Mwamini Mwokozi wako, nawe utafika huko. Vumilia, vumilia, ukicheka dunia. Vumilia, vumilia, Mungu hatakuvizia. Vumilia, vumilia, hataweza kukushinda. Bwana Yesu akulinda, roho yako akupenda. Vumilia, vumilia, na ukiwa hatarini. Vumilia, vumilia, dhiki nyingi duniani. Vumilia, vumilia, vyatupasa kuyafuta majaribu na matata, na Bwana hatakuficha. Vumilia, vumilia, adui wakikutana. Vumilia, vumilia, na ndugu wakikutana. Vumilia, vumilia, zote zote zitakwisha, nguvu zote za kutisha, Mungu chini atashusha. Vumilia, vumilia, moyoni una majonzi. Vumilia, vumilia, ndiyo bonde ya machozi. Vumilia, vumilia, ima tutaandamana kwetu mbinguni na Bwana, tena hatutaachana. Vumilia,
Wa Mungu, maana Mungu wetu ni Mungu wa mwaminifu. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau, ni kiu yangu
Ya Sabato ambayo Mungu wetu tumekuja katika nyumba yako. Mungu wetu umetukuka ndani ya maisha yetu masaa haya. Asante Mungu wetu kwa sababu tumemimina mioyo yetu kwako kwa kusifu, kwa kukuabudu Mungu wetu. Watu hawa Mungu wetu ambao wako mbele zako masaa haya Mungu wetu, katika dari letu la kanisa, naomba uwepo wako Mungu wetu utembee juu ya watu wako. Baadhi yetu Mungu wetu hawasikii vizuri, ni wagonjwa. Mungu, neema yako itutoshe Mungu wa Israeli. Tunakushukuru ya kwamba Mungu siku ya leo tutakutana na wewe. Endelea kuwabariki watoto wadogo Mungu wetu. Endelea kubariki hata wazazi wao. Asante Mungu wetu kwa sababu tunaamini ya kwamba uko pamoja nasi. Mtuhudumie kila mmoja Mungu wetu kadri ya uwezo wako. Tunakushukuru tukikupenda ya kwamba Mungu wetu ulikufa kwa ajili yetu. Nasi Mungu wetu tumeleta wokovu ambayo imetusimamisha. Asante Mungu wetu, hata neno la leo Mungu wetu nakabidhi mkononi mwako, ya kwamba Mungu uweze kutembea. Tembea Mungu kwa kubariki watu wako. Tembea Mungu kwa kuinua watu wako siku ya leo. Asante Mungu wetu, maana uko mahali hapa. Jidhihirishe kwa watu wako, na Mungu tutakupa sifa ya mioyo yetu kwa ajili ya utukufu wako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukishukuru.